Kwa zile mashine mbili zitatoa maji. Hatua ya pili ni kuya test yale matenki. Mkia test yale matenki, kama yataruhusu mmojawapo kufanya kazi, lile tenki litaendelea kuhudumia kwa wananchi. Sehemu ya tatu kwenye hatua ile ile ya kwanza ni kurekebisha hili bomba. Sehemu ya nne kwenye hatua ya kwanza ni kuongeza nini? DP. Kwa hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza ambayo wananchi wataendelea kupata nini? Maji kwa kutumia hilo tenki ambalo litakuwa limehimili baada ya kulitest. Na hata kama halitahimili baada ya kutest, itahitajika matengenezo. Kwa hiyo mtakuwa na A na B.
Tumepokea maelekezo kuanzia kwenye chanzo, kwenye matenki yale na hata kwenye sehemu ya kugawia maji kwa ajili ya wananchi. Lakini pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nataka nikushukuru pia kwa hili la hapa la idadi ya DPs. Utakumbuka kwenye kikao kile cha ndani nilisema kwamba agizo la Rais maji yafike kwa wananchi. Sisi tusifanye kwa kumbipu, kwa kugusia tu. Kwa wananchi haina maana ya DP moja. Kwa angalau DP zikiwa 3 4 hivi, kwa kweli pale umeitekeleza kikamilifu agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nakushukuru kwa hili na tutakubaliana na wenzangu. Alipata nafasi ya kuongea mbele ya Mheshimiwa Rais. Angeweza kuongea mambo yake binafsi, angeweza kuongea mahitaji mengine, lakini kama mbunge anayefahamu changamoto za wananchi wake, anayefahamu kwamba maisha ya watu yapo katika maji, kwa hiyo aliomba ridhaa ya kutumia maji haya ya bwawa la Mtera kwa ajili ya wananchi. Eneo la Mtera, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia umeongea vizuri, ni eneo ambalo ukifumba macho ukiliangalia miaka 5 ijayo ni mji mkubwa unaokuja hapa. Kwa mahitaji makubwa ya maji, mahitaji makubwa ya miundombinu, mipango miji, ni budi tukaanza kuipanga sasa hivi, na hili jambo la maji linatuanzishia mwendo katika maendeleo yote haya. Kwa hiyo ni jambo la kukushukuru na maagizo ambayo umetoa tutasimamia vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nakushukuru sana.
Ninyi.
Kwa tumefanya design, maana tumekuanzia kwenye chanzo, kwenye eneo la matenki, mabomba yanayotakiwa kusambazwa na maeneo gani na gharama zake. Na kwa ujumla kwa hatua ya mwanzo mradi ulikuwa unagharimu shilingi bilioni 1.6. Kwa hiyo bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga chanzo cha maji, kujenga kwa ni tenki la lita 200,000 na kufanya distribution ya vitongoji vitatu katika eneo hili ambao ndio vinafomu mji wa Mtera. Kwa hiyo tutaka kuonyesha kwamba tumefikia hatua hii, na bahati nzuri tumeshafanya na review.